Hapa ni kata ya Sokoni Wani jijini Arusha, na hii ndio sehemu ya mabaki ya nyumba ambayo alikuwa akitumia mzee Michael Mwita na familia yake, ambapo baada ya kuteketea kwa moto majirani wema walimpa hifadhi ya muda, lakini sasa muda umekwenda na hivyo analazimika kurudi tena katika makazi yake ya awali ambayo anasema katika kipindi hiki cha mvua na baridi kali kwake ni mateso.
Mimi hapa ninapokaa nyumba iliungua. Kutoka hapo hali mpaka leo ni mbaya ninayo sana, sijiwezi kutembea. Halafu tangu hapo sina mtu wa kunipa chakula, chakula yenyewe nakula kwa shida. Ah, sina kazi yote naifanya. Mimi ninaomba msaada serikalini.
Bi Elizabeth Kimolo ni mke wa mstaafu huyu, akiwa na familia ya wajukuu watatu na mumewe mzee Mwita. Anaungana na mumewe kuomba msaada wa hali na mali kwa serikali kutokana na kwamba kwa sasa yeye na mumewe wote hawana kibarua chochote.
Naomba msaada wenu jamani, mtujenge. Unaona ni shida, na hela ya chakula naye ni shida. Sasa hivi hana chochote, anasema mimi nitafute chakula. Sasa chakula sijui nitakitafutia wapi mimi. Kama sasa hivi hapa nimebandika maharage nilikopa, mchele nimeenda kukopa pale msikitini. Nikipata hata kahela nitaenda kulipa. Ndio hivyo ninavyoishi, nimtafutie apate kula. Mvua ikipungua mwezi wa 5 huo, naomba msaada wenu jamani, mjue mtujenge, ile nimsindikize sindikize baba yenu hapo.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Sokoni Wani katika mji wa veterani wa vita kuu ya pili ya dunia mzee Michael Mwita, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1 Arusha.